Hata kama ni wewe mama mdogo usingekubali. Nini maana ya ndoa?
Maana ya ndoa ni kumheshimu mume wako na kumjali na kumpenda na kumthamini. Na hata mume pia anatakiwa ampende na kumjali mke wake.
Mama mdogo, kuna huduma zingine mimi sipati.
Asembo. Mbona umeshaanza mambo ya pya pya pya? Wewe huduma gani uipati? Unywe chai? Ha? Upewi hela chakula cha mchana? Usiku uli? Mbona unataka kuanza kututia aibu mapema? Hii, yani unataka tutie mikosi? Na kuona umeshaanza kunawili dada yangu, maana ulikuwa kimbaumbao. Ile nyimbo ile kimbaumbao kanenepa. Sasa hivi umenenepa kweli. Mbona unataka kututie jakalalo? Hata mahali yenyewe sijamalizia.
Kaka, kutakuwa na haja gani kupewa kimoja kwa siku nzima?
He, kweli unasema?
Ndiyo mama mdogo. Nikufiche ili iweje sasa?
Basi dadangu, maana ulivyoongea kama kuna mshipa umefanya tas kwenye kiuno, halmashauri ya miguu na kichwa kama vimeachana. Niachie mimi. Nitakwenda kuongea naye dada. Usiwe na wasiwasi, utapata maziwa mchana, jioni, utalamba asali, mambo yatakaa sawa. Yani ndo kimoja chali.
Awishala, wishala, awishala, wishala, awishala, wishala, awishala.
Aliniambia nikudanganye kwamba kafika hapa na kalala hapa, lakini sio kweli, hakulala hapa.
Lakini shemeji, ni kwa nini mke wangu ananifanyia hivi? Mbona mimi nampenda na ninamthamini? Mbona mimi hata kumchiti sijawahi? Inamaanisha amenichiti kiasi ambacho kutokufika nyumbani kwako shemeji ni amenichiti. Ni kwa nini anaamua kutaka kwamba wewe shemeji yangu unidanganye mimi? Nimemkosea nini?
Kaka, dada mwenyewe alisema usimwambie shemeji kuwa kulala hapa wala hakuja hapa nyumbani. Leo umesema.
Dirisha likifunguliwa pazia linatikisika, simu zikilia kila moja natetemeka. Mipango ya siri haidumu milele, habari huzunguka kabla ya alfajiri. Kila kona kuna stori mpya, mtaa mzima umejaa gumzo. Hey, jirani tuliza presha, ukicheza na moto utaungua. Maisha ya heshima na raha, tusichezee amani ya mtaa. Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani, jirani, kila mtu anashangaa. Jirani, amani ni bora kuliko fitina. Heshima ni bora kuliko siri. Jirani, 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 jirani. DJ amilizia kwa moto. Jirani. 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 Jirani.
Shemeji, ukweli ndio huo kwamba dada yangu hakulala hapa. Nenda kazungumze naye.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Nitaenda kuzungumza naye, na kama majibu yake yatakuwa ni mbengele mbengele mbangala mbangala, mimi itabidi nikufate shemeji kwa lengo la kuja tuzungumze kwa pamoja.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nyumba kwa nyumba wote wamepangana, usiku wakitoka kila mmoja anahangaika, huyu kwa yule, yule kwa huyu, kesho wakikutana wanasalimiana tu. Siri zinatembea kwenye vichochoro, macho yanaona, midomo imefungwa. Leo ni zamu yake, kesho ni zamu yangu. Majirani wamechanganya ramani ya mapenzi, kila mtu asema mimi sijui chochote, lakini mtaa mzima una hadithi.
Jirani, mtaa umevurugika.
Jirani,
Jirani,
Yaani naona mama mtu anatoa kitu, anatoa kitu. Na mimi hapa ndo nataka nielekee kazini bwana, baadaye bwana.
Lakini unajua kuna muda jirani, ukitaka kuzungumza na mwanaume mwenzio inabidi uongee kwa herufi kubwa A. Haswa. Sasa yule shemeji yako anapika kitu, na ukweli ni kwamba mimi sina mia ya kusema kwamba niunge hela ya mboga.
Basi jirani, usijimalize sana, usijimalize sana, eh? Maana sisi watoto wa kiume waga tunaelewana kwa herufi kubwa A. Sasa hapa bwana, mbona keshi sina, ila ninayo kwenye simu, kwenye simu. Labda sasa nikatoe kwenye simu nimpatie shemeji.
Utafanya la maana sana shemeji yangu, maana bampenzi hana chochote hapo alipo. Na huo ndio urafiki unaotakiwa, urafiki wa kweli kusaidiana.
Oho, tayari. Jamani. Hivi majirani nyie mnanitafutia nini mimi jamani? Nimeacha viatu dakika 2 hapa hapa. Majirani! Haiwezekani mimi dakika 2 nimetoka kuoga, nimeacha viatu hapa, viatu vimebebwa. Nani kabeba viatu vyangu? Hivi hizi nyumba za kupanga, kwa nini nyumba hatuelewani majirani, kuna shida gani?
Yaani wewe jirani hata usipate tabu kupiga makelele. Viatu vyako kavaa Arafati hapo katoka navyo huko nje. Hata usitupe lawama majirani wengine kwa kweli.
Kabisa mke wangu, umesikia? Nafikiri umemsikia. Mama, nenda ongozana shemeji yako tena mkachukue tena.
Sawa shemeji. Hapo tena mume wangu niangalizie vinachemka muda si mrefu. Nikija natia tu viunga koko tunakula ugali.
Basi poa mwanangu.
Nyumba kwa nyumba wote wamepangana, usiku wakitoka kila mmoja anahangaika, huyu kwa yule, yule kwa huyu, kesho wakikutana wanasalimiana tu. Siri zinatembea kwenye vichochoro, macho yanaona, midomo imefungwa. Leo ni zamu yake, kesho ni zamu yangu. Majirani wamechanganya ramani ya mapenzi, kila mtu asema mimi sijui chochote, lakini mtaa mzima una hadithi. Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani, jirani, kila mtu anashangaa kwa mke wa mwenzie, yule kwa mke wa mwenzie, mwisho wa siku wote wanabaki.
Yaani Arafati ndo kachukua viatu vyangu.
Ndiyo.
Haiwezekani, nimejinunulia viatu vyangu vikubwa kabisa, namba yangu inayojitosheleza peke yangu. Tayari mshaanza kubeba viatu vyangu. Kaelekea dukani kwa nani?
Unaponiuliza mimi kaenda duka gani, hapo nakosa majibu ya kukupa. Alafu kinachokushangaza hapo nini? Wakati ndo utaratibu wa humu ndani kuvaliana viatu. Ukiacha ukitoka hamna.
Yaani hii nyumba, mimi nyumba imenishinda jamani, hata kama.
Dirisha likifunguliwa pazia linatikisika, simu zikilia kila moja natetemeka. Mipango ya siri haidumu milele, habari huzunguka kabla ya alfajiri. Kila kona kuna stori mpya, mtaa mzima umejaa gumzo. Hey, jirani tuliza presha, ukicheza na moto utaungua. Maisha ya heshima na raha, tusichezee amani ya mtaa. Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani, jirani, kila mtu anashangaa. Jirani, amani ni bora kuliko.
Ujue mambo mengine ya hatari. Kwa umemtoa mke wako hapo kijanja aondoke ili upate kuongea na mimi.
Ngoja nikwambie Ulaya. Yani mimi toka siku ya kwanza nilikaa nikakumbuka lile panga boy kita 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 kita. Nikasema da, huyu mtoto unajua anayaweza ujue. Oya, huyu mtoto unajua kibinta nkonjo bila kudex ujue mtoto wa kiume ile hamna kojo unajua zile pale. Nikasema inabidi niweze kutafuta Ulaya, ndio maana mimi nimeweza kuja baada ya mke wangu tu kuondoka.
Nilikuwa nakufuatilia kitambo kirefu sana. So kabla sijaomba namba zako za simu, ningependa nikueleze yalikuwa moyoni mwangu. Kusema ukweli nakupenda sana.
Sana tena sana. Yaani kiasi cha kama
Arafati, mimi na wewe mazoea yameanza lini? Nakuuliza, mimi na wewe mazoea yameanza lini? Yaani nimetoka dakika mbili tu, nimefuta viatu vyangu nimeweka nje, tayari ushabeba.
naomba tuongelee pembeni kidogo nakuomba.
Yaani unaniambia tuongelee pembeni? Unabeba viatu vyangu unaniambia tuongelee pembeni? Hivi unajua mpaka sasa hivi ningekuwa wapi?
Wewe uogopi? Vipi mume wangu akirudi sasa hivi? Uone kama ni hatari.
Sasa unavyofikiria wewe Ulaya, mimi kukosa mboga? Mimi sio kukosa mboga. Ndio maana nikamtafutia sababu mke wangu aweze kujichenga na ule pale. Bayoda ni labda kumwekea mapepe mke wangu, kwa sababu yule naye unajua kimbaumbau, yule mwili mdogo, sauti ya Tiffah Dangote, ana balaa yule, unajua wewe. Mimi ninavyokuambia, lakini akijaribika kitu unajua nini? Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, umesikia? Yaani wewe kuna vitu ulinichanganya, unaelewa? Sasa vile vitu ambavyo umenichanganya uliamsha wadudu, ukaona ni vuruga, unajua ni unanichanganya. Sasa vitu vidogo naenda kutap tu, alafu dakika mbili wazungu.
Unaongea sana, twende ndani.
Haya ndo maneno.
Oya, huo ujirani unao uniletea mimi siutaki hata kidogo mzee. Vua viatu vyangu niondoke. Vua viatu faster niondoke, chukua mandala yako hapa.
Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani,
Ujirani mnaoniletea mimi siutaki hata kidogo. Oya, naipenda sana heshima, au mazoea achana nayo.
Dirisha likifunguliwa pazia linatikisika, simu zikilia kila moja natetemeka, mipango ya siri.
Mimi huyo bro anipendi tu. Nisikilize, nakwambia ukweli, anipendi. Nakaa naye nyumba moja ila anipendi kabisa huyo.
Ina maana viatu tu vinakushinda. Mimi utaweza kunihudumia? Mimi sio level yako. Wewe level yako kanda mbili, si umenielewa?
Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani, jirani, kila mtu anashangaa.
Kwa mke wa mwenzie, yule kwa mke wa mwenzie, mwisho wa siku wote wanabaki
majirani, jirani, jirani, jirani.
Lakini mi naomba tuishie hapa, tuishie hapa Tiffah. Eh? Hivi mume wako hajahisi kitu chochote chochote Tiffah?
Hapana, hajajua chochote. Na hata hivyo niliongea na familia yangu, wamwogope kwamba nilienda na nimelala. Kwa hiyo wameshaongea naye. Hata hivyo, mi bado na kimwemwe na wewe Luna. Unajua tulishia kimoja tu. Kuna muda natamani viwili, vitatu, mpaka vinne kutoka kwako. Na enjoy.
Dirisha likifunguliwa pazia linatikisika, simu zikilia kila moja natetemeka, mipango ya siri haidumu milele.
Vipi? Una hofu? Hicho ndo nilichokwambia. Kuna muda na misi viwili, vitatu mpaka vinne mpenzi.
Amani ya mtaa.
Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani.
Okwe. We Machete, imekuwaje chumbani kwa mwenzako wakati wewe chumba chako kile kule, na humu huyu binti mume wake hayupo? Wewe umefuata nini humu?
Yaani unasikia mwenye nyumba, kuna wakati kuishi vizuri na jirani yako ni vizuri. Sasa itakuwa ni vibaya kuishi na jirani yako, kwa maana itakuwa ni ubaya. Mimi sina ubaya na Ulaya, sina ubaya na mume wake Ulaya Luna. Kwa hiyo kuna muda nikasema acha niende kwa jirani yangu nikaombe wala hata chumvi, kwa sababu maji pia ndani mimi maji sijateka mle pale, nikasema labda naweza akapata maji baridi. Kwa nani hapo?
Aha. Kama chumvi tu sawa, hakuna ubaya. Mimi niliuliza tu.
We Machete, unaongea na nani huko?
Au mkeo karudi?
Wewe usijali Tifa, mimi nikirudi toka kazini nitaandaa mazingira yaliyo sawa ili mradi tuweze kuonana, eh?
Sawa basi, mimi nitafurahi.
We sawa, nenda nyumbani bwana, eh?
Tamani.
Yeah.
Leo ni zamu yake, kesho ni zamu yangu. Majirani wamechanganya ramani ya
Wewe ulisema umeenda kuomba chumvi humo ndani. Kwa hiyo humo ndani kwa staili hiyo ndio ya kuomba chumvi, staili hiyo unayoiona hapo. Haya. Lakini miaka nimeuliza tu, sio kwa ubaya. Mimi miaka yanihusu. Kwa hili.
Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani, jirani, kila mtu anashangaa. Kwa mke wa mwenzie, yule kwa mke wa mwenzie, mwisho wa siku wote wanabaki majirani.
Shoga yangu, yule si Latifa mke wa Machete yule?
Ndiyo, na yule mwingine ni mume wa Ulaya.
Makubwa. Maana ule ukaaji walivyokaa, wamekaa kimaaba, inaonesha dhahiri pale kuna mmoja anamchiti mwenzie.
Shoga yangu, hata macho tu yanadhihirisha.
Lakini mimi kwa ukuda wangu, ili jambo hata siwezi kuliacha lipite. Lazima nitafanya uchunguzi mpaka nijue kinachoendelea.
Shoga yangu Maua, punguza umbea, mengine aache apite.
Umbea jadi yangu. Mimi mtoto wa Uswahilini bwana, nitakuwa kama mtoto wa kishua. Hebu twende bwana.
Mke wangu, unajua kabisa kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe. Eh? Mimi sasa hivi nakula chakula alichopika Ndundulu. Kuna saa nyingine nachoka, naingia mwenyewe jikoni. Eh? Naomba urudi mke wangu, nimekumisi. Sawa mke wangu, nakupenda unajua. Na swala la ugumba sio kwako tu, huenda hata mimi. Eh? Na swala la kupata mtoto ni kudura za Mwenyezi Mungu mke wangu. Mimi naomba urudi nyumbani mke wangu.
Kwanza nashukuru kwa kulifahamu hilo kwamba nimeondoka kwako sio tatizo la kutokupata mtoto tu, hata umaskini baba unachangia. Nimechoka. Yaani nilichoshwa na maisha magumu niliokuwa nayapitia pale. Kwa kweli mimi ni mwanamke. Mwanamke siku zote anahitaji matunzo. Lakini wewe unashindwa kufanya mambo ya maana ambapo yatakupatia kipato kinachoeleweka. Hakuna. Kwa hiyo mimi ni mwanamke mzuri, bado nalipa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa nahitaji matunzo na ndio maana nikaamua kuondoka. Kwanza unanionaje saizi? Nipo single na enjoy na nanawili.
Ni sawa, nimekuelewa. Na swala la umaskini tufanye limeisha. Kuna kile kiwanja chetu kule, kuna mtu kafika milioni 500 ila dai ndo anazingua.
Ina maana mke wangu ndo amekwambia hivyo shemeji?
Naam. Amesema hivyo hivyo. Na sijakuwa peke yangu. Alikuwepo na mama mdogo. Umeona bwana, akaeleza hizo habari. Je, mama mdogo ana kifua? Je, ameenda kumwambia mtu mwingine? Unazidi kufedheka. Hiko ndicho nilichokuwa nimekuitia nije nikueleze.
Lakini shemeji, kwa kuwa wewe ndio umelipata hili jambo, naomba nitunzie siri shemeji, eh? Lakini pia najaribu kujiuliza kwa nini mke wangu anafanya kitu kama hicho shemeji, eh? Ananifedhesha. Lakini mbona kama hii imekuwa changamoto na mtihani shemeji.
Kwa hiyo sawa, toa hofu kabisa. Tunaelekea kwenye la mke wangu, sawa?
Oh, kumbe ni hivyo. Sasa nisikilize. Siku zote mambo kwa ushahidi. Maneno matupu yanaumiza mdomo. Baba, vitendo ndio muhimu kuliko maelekezo. Sijui unanielewa? Nenda katafute, sijui kuuza hicho kiwanja.
Njoo na keshi mkononi. Tutaongea lugha moja tukaelewana. Maana pesa mbele kama tai.
Jirani, jirani, mtaa umevurugika. Jirani, jirani.
Yaani mwanamke ambaye nilikuwa naishi naye sasa hivi ananitamkia mambo ya hela. Au anajiuza huyu?
Umeshakuwa mtihani. Ila umtihani wewe unaweza ukaufanya na ukaumaliza na ukapasi. Tena ukaandikiwa very good ear, I'm not pair, blood to guide, die forever. Imande. Yaani wewe ndo uende ukaongee na mkeo, umwambie hicho anachokifanya ni kitu kibaya, awe na siri, awe na kaba. Tumekupa wewe dada yetu umrekebishe, kwani sisi mengine hatuwezi kumwambia, ila ukimwambia wewe nadhani itakuwa sawa. Sawa shemeji, shemeji.